Tumekuona upo hapa katika uwanja wa Uhuru kwenye sherehe za CCM. Usingekuwepo leo hapa kwenye sherehe za CCM za chama za CCM, unadhani kuna faida yoyote ama hasara yoyote ungeipata? Kwa mfano kuperform kwako kwenye sherehe za CCM inakupush wewe katika muziki wako ama inakusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Mimi kwa sababu ni mambo nishayazoea, sijaona kama inanipusha wala hainisaidi. Mimi naona hii ni kitu chengine kabisa. Hii sasa nakula ukamaliza kula wali ukala bites.
Yeah.
Hii ni bites tu. Sababu hii inapigwa mchana, mara nyingi zinakuwa hivyo. So, kwa hiyo show hizi watu wengi ndio maana wanazipenda.
Yeah.
Hazina shida. Kwa hiyo mimi naona ni show ya kawaida na ambayo nishazoea miaka yote mimi napiga kampeni.
Lakini Mzee Yusufu ulikuwa kimya muda mrefu sana na ukaja ukafanya show kubwa sana Dar Live.
Yeah.
Mwitikio wa watu ulikuwa mkubwa sana, watu walijaa sana. Unadhani kuna vitu gani ama kuna testi gani ambayo wapenzi wa muziki wa taarabu walimisi sana kusikia kutoka kwa Mzee Yusufu?
Kwa kweli siwezi kujua walimisi nini.
Yeah.
Ninachokiona wamenimisi nyimbo zangu na nini ndio nilichokiona.
Yeah.
Kwa hiyo sababu wameona waje wengi wamefurahi na wamefurahi zaidi. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida, si kitu ambacho kinanishangaza. Sababu tangu mwanzo ilikuwa ni hivyo hivyo na sasa hivi imeendelea kwa hivyo hivyo.
Aha.
Yeah, hakuna tatizo nyingi.
Kipindi ambacho umekaa kimya kwa muda mrefu sana, kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unavimiss kwenye muziki wa taarabu? Labda ulikuwa ukisikia, ukitazama taarabu ambazo zinavyokwenda, ni vitu gani ulikuwa unaona vina miss ama ulikuwa unauonaje muziki wa taarabu?
Hakuna sikumisi kitu chochote nilipokuwa niko nje.
Yeah.
Sababu mimi niliacha. Kwa hiyo hakuna kitu nilikuwa nakifikiria.
Yeah.
Hamna.
Unahisi kuna kitu gani hasa kilikupelekea ukaamua kurudi ghafla kwenye muziki wa taarabu?
Kilichonipelekea ni fursa tu, iko fursa kubwa nimeamua kuifuata.
Yeah, ukaamua kurudi. Okay.
Basi.
Wapenzi wa taarabu wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee mambo mazuri sana na wategemee kazi kubwa itafanyika na wao wataridhika na watafurahi.
Kumekuwa kuna mwamko wa wasanii wengi sana kutangaza nia kugombea nyadhifa mbalimbali ikiwemo bunge. Tutegemee Mzee Yusufu naye tutamuona katika kinyang'anyiro hiki aidha mwaka huu au mwaka 2025?
Mimi ni mgombea muda mrefu tu.
Yeah.
Mimi nishagombea kwetu Zanzibar. Kwa hiyo nikasema sitaki tena siasa. Sasa hivi naingia kwenye siasa. Na kugombea haitakiwi utie nia. Unatakiwa kwanza ugombee kwenye chama.
Yeah.
Mimi kwanza nitagombea kwenye chama, alafu nitaingia huko kwengine.
Unadhani kwa nini kumekuwa kuna anguko kubwa la wasanii wengi ambao wamejitokeza kuchukua nia alafu labda hawajafanikiwa kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kugombea rasmi?
Wamekurupuka.
Yeah.
Wamekurupuka tu, wamesema leo kesho wanaenda. Na siasa haitaki hivyo.
Yeah.
Kama ni miaka 5 ukimaliza uchaguzi, wewe unakuwa nao wale, unatazama changamoto zilizokuwepo kule ili ujue kuna nini. Lakini ukurupuke tu hujui hata kuna shida gani, ukasema nakuja kugombea, ni ngumu kidogo.
Yeah.
Hata ukisema mimi nimezaliwa huko nifanye, huwezi, ni ngumu.
Je, ukiwa mwanamuziki then ukiingia kwenye siasa unahisi unaweza ukafanya vizuri kwa sababu muda huo watu wanahitaji kusikia ladha kutoka kwako, lakini pia wananchi wanahitaji uweze kutambua ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo?
Inategemea na wewe mwanamuziki wa aina gani.
Yeah, okay.
Kuna watu wengine ni wasanii na usanii hauhusiani na siasa kwa sababu inakusaidia wewe kujulikana.
Yeah.
Na ubaya unaweza mtu akajiita jina jingine, pengine mimi Mzee Yusuf, lakini jina langu pengine Hussein Yusuf. Sasa nikafika kule pia ni shida, lakini kama una jina lako lile lile na ukenda wakakuelewa, hakuna shida, kwa sababu kama unafanya vizuri kule huku utajipanga tu nitafanya huku vizuri, lakini hutakuwa na zile asilimia nyingi za kufanya muziki kama vile mwanzo.
Yeah.
Itabidi utaibia ibia. Kama Professor J anaibia ibia tu. Leo anatoa nyimbo ili awepo kwenye game. Yeah.
Lakini baada ya Mzee Yusuf kurudi kwenye muziki rasmi wa taarabu, kulikuwa kuna maneno mengi, rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu walikuwa wananong'ona, wengine wanazungumza hiki, wengine hiki. Kwa upande wako ilikuwa inakusumbua kiasi gani?
Hainisumbui maneno ya watu, siyaogopi. Kwenye taarabu ndo kwenye maneno huku. Kwa hiyo mimi maneno ninayaandika mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo yale ninaona kama napata mashairi naendelea kuongeza huku. Siyaogopi maneno ya watu. Napata maneno mazuri naweka, nayachukua, nayatumia. Ndo yale yale tu, hakuna jipya.
Okay. Siku si nyingi TCRA walitoa tamko kwamba kila msanii ambaye ana YouTube channel lazima kuna pesa unatakiwa uwe unalipia. Ukiangalia kuna wasanii wengi wachanga hawafikishi hata viewers 1K lakini wanatakiwa walipie. Kwa kama msanii ambaye umekuja rasmi kwenye taarabu, unahisi iko sawa au kuna changamoto gani ambazo mtazipata?
Unajua kila anayesema anatazama faida na hasara.
Okay.
Kwa hiyo TCRA wametazama faida yao na wametazama labda hawajaangalia hasara ya yule anayetaka kulipia hiyo YouTube yenyewe. Anapata nini? Kama watajua wanachokipata ndio akilipia itakuwa safi. Lakini wasije wakafanya tu mtu alipia alafu hapati kitu. Kama wakitizama hilo Jambo zuri, lakini watizame anayepata na asiyepata. Sasa mtu mwingine anafanya YouTube ana mwaka mzima hajapata hata dola moja, alafu unaenda kulipia nini? Kwa hiyo waliangalie vizuri, na hakuna shida kulipia, lakini waangalie ni nani anatakiwa kulipia kwa utaratibu upi, kwa nini. Kwa hiyo mtazamo wao wana kitu gani walichokiangalia. Je, utalipa kutokana na income au utalipa kwa sababu ndo ulipe tu? Yeah.
Tumetoka katika janga zima la coronavirus, kumekuwa hakuna mikusanyiko kwa muda mrefu sana, shows nyingi hakuna, lakini sasa hizi rasmi watu wameanza. Unadhani ni wakati sahihi kwa wasanii sasa kuachia kazi zao?
Yeah, sio mbaya kwa sababu hata wakati wa corona unaweza ukaachia tu kazi yako, kwa sababu watu wamekaa wangeangalia YouTube sana. Kwa hiyo mimi sijaona kama corona inazuia kufanya muziki. Labda kufanya show ndio itakuzuia, lakini kufanya muziki ni wakati mzuri, ni wakati wote tu.
Tunaweza kupata kionjo kidogo?
Mimi ni wako najiripua mazima, ubavuni mwako sibanduki mtu mzima, tamu ya sali yako naramba naramba mwili mzima. Nenda kaiangalie vizuri YouTube kwa Mzee Yusuf Media. Karibuni sana.